Ya Ibrahimu pamoja na mke wake Sara ilipingana na imani ya Mungu, lakini imani ya Mungu ilishinda. Siku zote akili inapingana na imani, inaangalia muda. Kwa mfano, akili ya Ibrahimu ilikuwa inaangalia muda, kama wewe unavyoangalia muda. Imefika miaka mingi, hauna chochote. Akili inakwambia utakufa maskini, nao unasema mimi ni maskini, nitakufa maskini. Akili inasikia sauti ya daktari. Daktari anakwambia hii kansa imefikia stage ya 3, rudi nyumbani ukafe. Nao unachukua mkoba unasema ngoja niende nyumbani nikafe. Hiyo ni akili. Lakini imani inasemaje? Imani inasema hivi, akili inasema niwapo mkongwe namna hii naweza kumkumbatia mwana. Kwa maana hicho ndicho Sara alichomuuliza Mungu kupitia akili yake, kwamba hivi Mungu unatuambia tutapata mataifa mengi, tutaijaza dunia, lakini muda, akili inaangalia muda, anasema niwapo mkongwe namna hii nitamkumbatia mwana. Imani inasema Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Akili inaangalia mambo ya nje tu. Kwa Lazaro kaburini, akili ilisemaje? Ilisema hivi, Bwana ananuka, si ndio? Afai huyu, ananuka, ameshaoza. Imani inasema liondoeni jiwe. Akili inaangalia mjumbe wa mkuu wa sinagogi anaongea na Yesu. Mkuu wa sinagogi anataka mtoto wake akaponywe. Nyumbani zinatoka taarifa, wajumbe wa mkuu wa sinagogi wanasimama mbele ya Yesu, wanamwambia mkuu wa sinagogi, usimsumbue mwalimu, binti yako amefanyaje? Usimsumbue mwalimu, binti yako ameshakufa. Imani inasema hivi, usiogope, amini tu. Haleluya! Akili inasema usimsumbue mwalimu, yaani kwa maana inaweka mipaka, kwa maana akili inatuwekea mipaka. Kuna mama mmoja siku moja namuombea, akaniambia, mtumishi, nina ugonjwa wangu huu, hata usihangaike kuuombea mwanangu, umekuwa ni wa kwangu miaka yote mwanangu. Tena naongea kwa furaha kabisa. Anasema hivi vingine vigonjwa vidogo vidogo niombee, lakini huu hapa usiombe. Unajua nilimwambiaje? Nikamwambia naanza na huu ambao unaona uondoki. Kwa jina la Yesu ule ugonjwa uliondoka. Akili inapingana na imani, inasema ni wapo mkongwe namna hii naweza kumkumbatia mwana. Unaangalia maisha yako, umesoma, hauna kazi, umri unaenda, unakata tamaa. Usikate tamaa, ni wiki ya kicheko. Umekaa ofisini, hawakupi promotion yoyote, maadui ndio wananyanyuka. Wiki hii lazima ukaone mabadiliko. Haleluya! Akili inapingana na imani. Akili, ona ilivyo. Yesu yuko na makutano, anagundua kabisa makutano wana njaa, Hakuna duka la kununua chakula, hakuna. Lakini akapita kijana na samaki wawili na mikate mitano. Oh, akili inasema, Bwana, hivi ni nini kwa watu wengi namna hii? Waruhusu waende. Akili inapingana na imani pale. Lakini unajua imani inasemaje? Waketisheni watu. Kwa nini? Kwa sababu imani ni sauti ya ushindi. Punga mkono wako namna hii. Mwambie Yesu, unaenda kunifungua wiki hii. Naenda kuwa ni wiki ya kicheko. Mshangilie Bwana kwa makofi. Imani ni nini? Imani nimekuambia ni sauti ya ushindi. Inasema kwenye matatizo. Sehemu palipo na matatizo, imani haioni. Asubuhi nimekushuhudia, nilikuwa kwenye mkutano mmoja Usukumani huko, kwa sababu kitu nilichoona tu ni kwamba Mungu atairehemu kanda ya Ziwa. Wanaamini sana nguvu za giza. Sana. Kuna baba mmoja anasema aliingia ofisini, anafanya kazi wilaya Nyang'hwale, anaingia ofisini, hajui mlango umefunguliwa saa ngapi, lakini akakuta, mnafahamu choroko? Choroko eh? Akakuta choroko ziko mezani zimechorwa alama ya kama jeneza, alafu umewekwa na mkia wa mbuzi hapo pembeni. Hakujua mlango umefunguliwaje. Sasa akasikia mtumishi Urassa ana mkutano uwanja wa Sabasaba pale Nyang'hwale. Akaja mbio, sema mtumishi, siingii ofisini, siingii baba, nimekuta hiki na hiki na hiki. Nikamwambia umekuta nini? Akaniambia nimekuta choroko. Nikamwambia choroko si mboga. Choroko ndio inakuumiza akili. Mwambie mwenzako choroko ikuumiza akili. Ah, haiwezekani bwana. Choroko ni mboga. Akaniambia hapana mtumishi, hujui. Nimekuta na mkia wa mbuzi. Nikamwambia huo mkia tunachoma, kama una nyama tunakula. Najua nacheka, napenda kucheka maana katika ulimwengu wa roho mapepo 10,000 yanakufa. Yule baba kumbe amejaribiwa tu imani yake. Nikaingia ofisini, nikachukua choroko, nikachukua mkia wa mbuzi, nikamwambia hizi choroko kama una shamba, hiki ni kipindi cha mvua, mvua zimeanza kunyesha kule, nenda kapande shambani, endelea na kazi ofisini kwako. Imani ni sauti ya ushindi. Mshangilie Bwana. Lakini msalala iliwaka moto. Waganga 6 walifunga virago wakaondoka nisiko kujua. Waganga 6. Kwa maana unajua, ngoja nikwambie, mganga anaipima tu akili yako. Na wewe ambaye umeenda kwa mganga umechanjwa chale, wiki hii ninakuombea na naenda kufuta hizo chale, maana zina madhara makubwa kwako. Mganga ana lolote lile. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, anachofanya ni kuipumbaza akili yako ili uendelee kuwa manufaa kwake kule kuangamia kwako. Jinsi unavyoangamia ndivyo mganga anavyopenda, kwa sababu anajua utampelekea kuku atakula, utampelekea mbuzi atakula, akisema hata ng'ombe utampelekea. Kanisani haujawahi kuleta hata kuku, unampeleka kuku kwa mganga wa kienyeji. Haujawahi kuleta mbuzi, Unampeleka mbuzi kwa mganga wa kienyeji, anakwambia atakupa utajiri. Kama yeye mwenyewe ameshindwa kuwa tajiri, atakupa utajiri wewe? Alafu jiulize kitu kingine, mganga yeye anataka pesa. Kama anaweza kukufanya uwe tajiri, kwa nini asitengeneze pesa uzione? Mwambie mwenzako tufunguliwe ufahamu. Sasa wakishafanya vile, nikasimama kwenye mji wa Msalala, nikagundua walikuwa wanatumikishwa mpaka watu wengine wanaacha nyumba zao wanaenda kulima kwa waganga wa kienyeji. Yaani mganga analimiwa yeye amekaa. Nikasema itawezekana. Nilisambaratisha kila kitu. Waganga 6 waliondoka, walivunja vunja nyumba zao. Lile eneo wachimbaji wapo wadogo wadogo, wanatapeliwa sana. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Imani ni sauti ya ushindi. Penye matatizo inasema hakuna matatizo. Haleluya. Penye msiba inasema hakuna msiba. Imani. Sasa hii imani ndio inakupa wewe kuishi maisha ya ushindi. Wangapi wanapenda waishi maisha ya ushindi? Haleluya. Mwinjilisti Sena nisomee Warumi sura ya 8 mstari wa 7. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Nisomee baba. Warumi 8:37.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Lakini katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwa yeye aliyetupenda. Amen.
Amen. Neno linasema kupitia Yesu Kristo sisi ni washindi. Ukitembea wewe ni mshindi, na mshindi hatakiwi kuonewa. Isipokuwa naomba unisikilize, kufaulu kwako au kushindwa kwako kuko mikononi mwako wewe mwenyewe. Shetani alikuwa na nguvu kabla Yesu hajafa pale msalabani. Lakini Yesu alipokufa pale msalabani akamshukia kuzimuni, akamnyang'anya mamlaka yote, akafufuka na ushindi. Akasimama Bwana Yesu sawasawa na Mathayo 28, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hayo ndio mamlaka aliyotupatia. Unatakiwa utembee katika ushindi. Ukiomba uombe katika ushindi. Usiogope njugu mawe ambazo zimewekwa mezani, hiyo ni mboga. Nikamwambia watu asubuhi, kuna sehemu nyingine ukienda wanahofu hata bundi akija nyumbani kwao wanahama ule mji, kwa maana bundi amebeba balaa ya mauti. Kwa hiyo bundi anapolia wao wanajua, oh, kuna mtu anakufa hapa. Kwa hiyo kama eneo lile kuna mtu mgonjwa, wanaanza kumpoint, yule wiki hayupo bwana, simuona bundi amelia. Kumbe bundi amekuja kumshukuru Mungu, anasema Mungu utukuzwe, Mungu utukuzwe. Wewe unasema bundi anaenda kuniua. Mwambie mwenzako ni maajabu sana. Sasa ndege anamshukuru Mungu alafu unasema anaenda kukua. Kushindwa kwako au kuweza kwako kuko mikononi mwako. Yesu ameshakupa mamlaka. Unaweza ukatamka na ikawa. Haleluya. Haleluya. Lakini haitoshi, pamoja na hayo mamlaka tuliopewa na huo ushindi tuliopewa, hata shetani mwenyewe anatakiwa ajue wapo watoto wa Mungu mahali. Usitembee kinyonge. Yesu alishamaliza, amekupa mamlaka yeye. Siku moja nikawa naambia watu, unaweza ukashangaa jambo moja. Shetani anajua kile ambacho sisi tunajua kumuhusu yeye. Naomba unipate vizuri. Shetani anajua kile ambacho tunajua sisi kumuhusu yeye. Unajua shetani anajua nini? Anajua hivi, kwa mtu wa Mungu ambaye ni mshindi, anajua amwezi kabisa. Anajua kwa mtu wa Mungu, nimekwambia tunajua kile ambacho shetani anajua kutuhusu sisi. Anajua kwamba hatuwezi, hatuwezi kabisa. Na kama ndio hivyo, ni kwa nini tusiuone ushindi wa Mungu katika maisha yetu? Ni kwa nini tusione huo ushindi katika maisha yetu? Ni kwa nini? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza. Kuna watu wamekuwa na hofu ya waganga wa kienyeji, mpaka mmoja alihama nyumba yake, mpaka tulipoenda kuifanyia maombi akaweza kuingia. Kuna watu wana hofu, mpaka kuna baba mmoja siku moja ameacha gari yake nyumbani, amekuta tu panya. Anasema, mtumishi, hii nimefunga milango, panya ndani ya gari. Hilo gari si la kuendesha tena hilo. Panya, jamani, panya. Yaani hata panya unamuogopa, unaacha kudrive gari kwenda kazini, unaacha gari lako. Nikamwambia sasa ikawaje? Akasema lile gari hapana kabisa mtumishi. Hapana. Ngoja nilipeleke kijijini, kwenda alikuzinduliwa vizuri. Nikamwambia tunalizindua leo leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini watu wasiuone huo ushindi? Mwambie mwenzako ni kwa ajili ya ujinga wa kiroho. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa mjinga. Mjinga ajui cha kufanya. Mpumbavu anajua cha kufanya. Anajua tu kwamba taa inahitaji mafuta, kwa maana kuna mkesha. Yeye haweki mafuta. Yesu alimuita huyo ni mpumbavu. Sawa jamani? Wale wanawali watano. Mpumbavu anajua cha kufanya lakini hafanyi. Mjinga ajui kabisa. Wiki hii ujinga wote wa kiroho unaenda kuondolewa. Watu wanaonewa na shetani kwa ajili ya ujinga wa kiroho. Mwinjilisti, nisomee Zaburi ya 82 mstari wa 5.
usikie neno la Mungu linasemaje pale. Zaburi ya 82 mstari wa 5. Neno linasemaje pale?
Kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 5.
Amen.
Neno la Mungu linasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Ujinga wa kiroho unamfanya mtu anatembea gizani, aoni anakwenda. Yesu ameshatukomboa. Yesu ametupa funguo. Yesu ametuita washindi, lakini shetani anatuonea kwa ajili ya ujinga wa kiroho. Na ndio maana unakuta kupitia ujinga wa kiroho mtu anasimama kabisa kwa ujasiri anasema, Bwana alisema tujisaidie naye atatusaidia. Kwa hiyo kairizi kidogo nikitembea nako hamna shida, nikienda kwa mganga kidogo hamna shida. Huo ni uongo wa shetani, ujinga wa kiroho umewafunga watu wengi. Biblia inasema hawajui, wanatembea gizani, na hii imewafanya watu wa Mungu wasione ushindi katika maisha yao. Ujinga wa kiroho. Unajua, ngoja nikwambie, wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Bwana asifiwe. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi na ni wa thamani sana. Tembea kifua mbele. Haleluya. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi, mauti iliposimama mbele yake, akasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Wewe ni mshindi, usijidharau. Kuna watu wanajidharau mpaka wanatamani wakimbie kimvuli chao, lakini hata kimvuli hauwezi ukakikimbia. Kuna watu wanajidharau, wanatembea kwa hofu, hata ukikutana naye amenyong'onyea. Mwambie mwenzako leo, inuka. Shetani anakuonea pale wewe unapokuwa na ujinga wa kiroho. Anajua kwamba huyu neno la Mungu alipo. Kwa mfano, nitakupa ushuhuda mmoja. Nimemaliza huduma Msalala, naondoka Msalala, mganga mmoja anakuja anapanda gari ambalo nilikuwa natakiwa nipande mimi. Alipogundua kuna upako wa Mungu pale, aliondoka akakimbia. Kwa nini? Unaposimama katika ushindi, kila kitu kinafunguliwa. Siku moja nimefika mahali nipate huduma kidogo, nimesimama pale namaliza, watu wanakimbilia pale nilipokuwepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naomba nikupe siri kidogo. Wewe ni mshindi na unatembea na mafuta ya ushindi ya kuwavuta watu, na ndio maana unatakiwa uwe msaada kwa watu wengine, usiwe giza. Ukitembea na mtu asione baraka zako. Ukitembea na mtu ajue wewe ni nani. Nimeingia pale, duka limefurika. Kumbe yule bwana amefungua duka miezi mitatu hajauza hela aliyouza siku hiyo. Wateja, nipe hiki nipe kile. Sasa mimi sijui chochote. Nikaona mtu ananikimbilia na pikipiki.
Akapaki mbele yangu, maana nilikuwa na gari, akapaki mbele yangu. Sasa nikamwambia, mbona unataka kunisababishia ajali? Akaniambia, hapana mtumishi, naomba urudi nikupe siri. Nirudi wapi? Mimi ndo nimekuhudumia pale dukani. Nikasema ngoja nimsikilize. Nageuza gari narudi dukani kwake, ananiambia, mtumishi, miezi 3 sijafanya biashara niliyoifanya leo kwa dakika ambazo umekaa hapa dukani kwangu. Mshindi lazima awe mshindi. Mshindi ukipita sehemu, kuna sehemu moja nilifanikiwa kukaa, baba mmoja Mbeya, nimealikwa kwa huduma neno la Mungu, nimekaa kwake. Mifugo yake aliyokuwa amefuga pale, anasema hivi, ng'ombe akizaa tu yule ndama anakufa saa ile ile, na zimepita zao kama 4. Sasa mimi sijui hili wala lile. Naendelea kumshukuru Mungu wangu, naenda kwenye huduma narudi. Namshukuru Mungu wangu, naenda kwenye huduma narudi. Ananiambia, mtumishi, naomba leo nikupe ushuhuda. Kuna ng'ombe amezaa, nilikuwa nasubiria huyu ndama afe kama ilivyo kawaida, lakini leo ni siku ya 4 ndama hajafa. Nikamwambia, unamaanisha kwamba ng'ombe akizaa ndama anakufa? Anasema saa hiyo hiyo tu ndama anakufa. Kwa maana unajua, unaweza kuwa ufahamu. Biblia inasema shetani alikuja ili auwe na kuangamiza. Shetani anataka auwe mashamba yako, anataka auwe biashara yako, anataka auwe maisha yako, lakini wiki hii hataweza. Wiki hii itakuwa ni wiki ya kicheko. Vilivyoibiwa vyote vinaenda kurudishwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako ni wiki ya kicheko. Yule baba anakwambia ndama zote. Sasa anashangaa yule ndama amekaa siku 4. Kaniambia, sasa mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia hapo tunaenda kumshukuru Mungu kwa maana mambo yameshaisha. Yule ng'ombe, yule baba ananishuhudia, ananiambia yule ng'ombe amemjazia banda, hakuna kufa tena. Kwa nini? Tuna neema itendayo kazi kupita kawaida za wanadamu. Haleluya. Kuna mama yangu mpendwa sana, nampenda sana, na kuna baba yangu nimemuona, tumetoka mbali. Naomba upunge mkono baba. Haleluya. Mama yuko pale, naomba nikupe ushuhuda. Anashuhudia, anasema kuna jambo linataka kutokea. Nikamwambia mama, usiogope, Bwana ataenda kufanya jambo, na amefanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Lazima uwe wa tofauti, na ndio maana wiki hii tunaenda kunyanyuka, tunaenda kufunguliwa. Kuna magonjwa yapo kwenye mishipa haujayaona, Bwana Yesu anaenda kuyaondoa. Kuna magonjwa yapo kwenye mifupa, wewe hujayaona, Bwana Yesu anaenda kuyaondoa. Jana mama mmoja ananipigia simu, mtumishi, niko hospitalini, miguu siwezi kutembea. Nikamwambia sikiliza, unaenda kunyanyuka sasa hivi na kutembea. Yule mama leo ameniambia, ananiandikia ujumbe, ananiambia nimeenda kanisani, yuko Makambako Njombe, nimeenda kanisani leo. Haleluya, haleluya. Lazima tufunguliwe. Ninachosema ni nini? Ni kwamba watu wengi wamekuwa wanaonewa, kwa ajili ya ujinga wa kiroho. Biblia inasema hawajui, wanatembea gizani. Akiomba anaomba tu kwa sababu kanisa limemwambia aombe. Akiimba anaimba tu kwa sababu kanisa limemwambia aimbe. Ajui yeye ni nani. Leo lazima ufunguke ujue wewe ni nani. Haleluya, haleluya! Lazima ujue wewe ni nani. Ukikaa kwenye gari lako, sema mimi ni mtoto wa Mungu, ni mpakwa mafuta wa Bwana, mimi ni mshindi. Na shetani anatakiwa ajue kwamba wewe ni mshindi. Haleluya. Baba mwinjilisti, nisomee Yohana 10:27 na 28. Baba, hili ni neno la ushindi kabisa, naomba unisikilize. Yohana 10:27 28. Neno linasemaje? Yohana 10:27 na 28.
Yohana 10:27 28.
Amena.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye pokonya katika mkono wangu. Amen.
Amen. Yesu anasema kabisa, hao washindi ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, lazima nisimame kama mchungaji. Anasema hakuna atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Ni kwa nini mganga wa kienyeji akuchezee? Ni kwa nini achezee mali zako? Ni kwa nini achezee biashara zako? Ni kwa nini achezee mashamba yako? Wiki hii atachezea tena. Hata kama umekuta wamemwaga madawa ya kila namna pale nje kwako, mwambie Mungu, mimi ni mshindi, huu ni mchanga kama mchanga mwingine tu. Usianze kuogopa na kusema haya, jamani ndio nakufa. Unaanza na kuita familia, jamani, unaona mganga alichofanya hapa, tunaondoka sasa. Hakuna. Biblia inasema sisi kama kondoo tuko mikononi mwa Bwana Yesu. Hakuna atakaye tupokonya kwenye mikono ya Bwana Yesu. Hakuna. Sisi ni washindi. Na ndiyo maana Elisha amelala, Gehazi anatoka nje, anakuta nyumba yao imezungukwa na majeshi. Anarudi kwa Elisha, anasema, bwana wangu, leo tunakufa. Biblia inasema Elisha akamwombea Gehazi, Bwana akamfungua macho. Alivyomfungua macho, akaona ulinzi ambao uko pamoja na sisi. Unajua tunalindwa usiku na mchana, tunalindwa na malaika. Kila mmoja na malaika wake wa kumlinda kila siku. Akaona lile eneo ambalo walipokuwepo kuna ulinzi mkubwa kuliko ule aliouona. Gehazi akamwambia Elisha, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Tuna ulinzi mkubwa. Unatakiwa utembee kwa ushindi. Ukiingia ofisini, hata kama umetangaziwa kwamba hao watu wote ni wachawi watakuloga, usijali, wewe ni mshindi, hawataweza chochote kukuhusu wewe. Ukiingia shambani kwako, ukiingia dukani kwako, wewe ni mshindi, na uone kwamba huo ushindi uko pamoja na wewe kila siku. Bwana asifiwe sana.
Usiwe kama mama mmoja, nilipopata ushuhuda wake nilimhurumia. Usiwe kama huyo mama. Huyu mama alikuwaje? Alikuwa hivi, akitumiwa pesa na mtoto wake, na si anatumiwa dola ili ya change iwe pesa itumie, zile dola anaziweka kwenye ukuta wa nyumba yake, anabandika kama urembo. Bwana asifiwe. Dola zimetumwa mara ya kwanza ukutani, dola zimetumwa mara ya pili ukutani, dola zimetumwa mara ya tatu ukutani. Sasa yule mama amekaa, zile dola anaona ni urembo, zinavutia. Siku moja anampigia mtoto wake simu, anamwambia, ina maana mtoto wangu haujui ninavyoteseka, sina hata hela, nateseka. Mtoto anashangaa, anamwambia, mama, mbona nimekutumia dola wiki iliyopita? Anamwambia, dola ni nini? Anamwambia, dola nimekutumia ndiyo maisha yako, ndiyo hela. Kumbe dola ziko ukutani. Mwambie mwenzako usiweke dola ukutani. Ujinga wa kiroho unaofanya watu wengi wanaangamia. Biblia inasema wanatembea gizani. Watu wengi wameweka haki zao ukutani, wanaonewa, hawajui kwamba pale unapolala wako malaika wanne wamekuzingira kwa moto wa Bwana. Hawajui pale unapotembea wapo malaika wamekuzingira kwa moto wa Bwana. Hawajui pale unapolima wapo malaika wamekuzingira, lakini kwa ajili ya ujinga shetani anapitia ile nafasi, anakuletea matatizo. Wiki hii, mwambie mwenzako, wiki hii tunaenda kufunguliwa. Inaenda kuwa ni wiki ya kicheko. Inaenda kuwa ni wiki ya kicheko. Haleluya, haleluya. Oh, naona muda umeniacha sana, lakini naomba nikwambie, lazima ucheke. Kuna mtu unamdai pesa na Mungu anajua hilo na ameshatuma malaika zake, lazima uletewe pesa zako. Mama mmoja Geita akanipigia simu, akaniambia, mtumishi, hii sijawahi kuiona. Miaka 6 namdai mtu milioni 2, amekuwa akinizungusha. Leo ameniletea na faida ya shukrani kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna mtu yuko hapa, kabla hajalala lazima ameze dawa. Chumbani kwake kumekuwa kama duka la dawa. Kabla hajalala lazima ameze dawa, kwa maana anaona ndio sehemu ya maisha yake. Nisikilize mtu wa Mungu, mishipa na mifupa yako inaenda kufunguliwa, damu na nyama yako vinaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa Bukoba, sehemu ya panaitwa Izimbia. Nimemaliza kuhubiri, mama mmoja alikuwa na ugonjwa ambao ameambiwa huu utaingia nao kaburini, hautapona tena. Leo ni mzima na anamtukuza Mungu. Kuna baba mmoja nikamwombea, alikuwa hawezi hata kuendesha gari lake, magari ameyapaki tu, hawezi kuendesha, mifupa imekamata, mikono imekamata.
Bwana Yesu amemfungua na sasa hivi ana drive mwenyewe. Jioni ya leo naomba usimame mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Unakwenda, naomba unyooshe mikono miwili juu. Huduma yetu ni ya kitofauti sana. Ninaposema unapokea saa hiyo hiyo. Jioni ya leo unaenda kuinuka na kuangaza. Sema amina kubwa. Jioni ya leo huzuni zako zote na kuugua kwako kote kunaenda kukimbia na kutoweka kabisa. Jioni ya leo Bwana anaenda kumtupa adui yako nje katika jina la Yesu Kristo. Naomba ushushe mikono yako nikwambie kitu. Haleluya. Jambo lingine, Bwana anaenda kubadilisha kichwa cha habari cha maisha yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Kichwa cha habari cha maisha yako. Sijui walikuwa wanakuita nani kuanzia asubuhi au jana walikuwa wanakuita nani. Leo hawatakuita hivyo, kesho hawatakuita hivyo. Itakuwa ni kicheko na furaha kwako. Haleluya. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Naomba tusogee hapa mbele kwa ajili ya maombi.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Hebu nyoosha mikono yako miwili.
Bwana, pokea sifa.
Oh, jina lako,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana, pokea sifa.
Oh, jina lako Baba,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Kuna jambo ambalo Mungu anausemesha moyo wangu jioni ya leo na linaenda sasa kutokea, na mimi ninaona linaenda kutokea. Kuna mtu yuko hapa amemwacha mgonjwa nyumbani, anaumwa, atakuta ameshapona katika jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa anampenda Mungu, lakini uchumi wake Umekuwa unayumba. Bwana ameniambia nikwambie neno hili, uchumi wako unaenda kuimarika tena. Kuna mtu yuko hapa ofisini kwake wanampangia namna ya kumwangamiza kwenye kazi yake. Kwa jioni hii haitawezekana tena, wameshashindwa. Nyosha mikono yako miwili, sema: Bwana Yesu, napokea kwa imani
Kwa imani
hichi ambacho unaenda kukifanya.
hiki ambacho unakwenda kukifanya,
Napokea sasa,
napokea sasa,
napokea sasa, napokea sasa, katika jina la Yesu.
napokea sasa, napokea sasa, katika jina la Yesu.
Imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Mimi ni mzima, mishipa yangu ni mizima, mifupa yangu ni mizima,
Mimi ni mzima, mishipa yangu ni mizima, mifupa yangu ni mizima,
damu na nyama vyote ni vizima.
damu na nyama vyote ni vizima.
Hakuna giza tena kwangu,
Hakuna giza tena kwangu,
hakuna magonjwa tena kwangu,
hakuna magonjwa tena kwangu,
hakuna kuonewa tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
hakuna kuonewa tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kumshukuru Mungu, shukuru Mungu. Nguvu za Mungu zinapita kwako, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinagusa miguu yako, zinagusa mikono yako, zinagusa kichwa chako. Umetaabika miaka mingi, katika jina la Yesu, hiyo nguvu inakugusa sasa, hiyo nguvu inakugusa sasa. Pokea katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inakugusa sasa, ukafunguliwe, ukafunguliwe katika jina la Yesu. Pokea baraka ya uzima, pokea baraka ya kufunguliwa, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ninachoona ni kwamba Bwana amekomesha mateso yote.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa ana mtoto nje ya nchi na sijajua ni nani na sihitaji kujua ni nani, lakini yale mateso aliyokushirikisha jana, hata kule alipo nchi ya nchi hatayaona tena. Bwana amekomesha hayo mateso.
Amen.
Bwana amekomesha. Haleluya. Jioni ya leo naomba unisikilize kwa sababu naenda kumaliza kabisa. Utasimama, utarudi nyumbani kwako ukiwa unacheka, kwa maana kuna jambo Bwana amekwisha kulifanya katika maisha yako.
Amen.
Utarudi ukiwa unatembea na ushindi, kwa sababu Bwana amekwisha kufanya jambo. Pokea
Sifa.
Sasa hiyo tunarudi kwenda kukaa polepole kwenye sehemu zetu.
Bwana pokea sifa.
Napokea oh, jina lako
Jina lako litukuzwe.
lako litukuzwe
Bwana pokea sifa.
Bwana, pokea, oh, pokea sifa, oh, Yesu,
Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako Baba,
Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
Oh, na wokovu umetupa Baba,
Pokea
sifa. Bwana Yesu,
Bwana pokea sifa.
Oh, jina lako Baba,
Lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, haleluya. Wangapi wanasema tutacheka wiki hii kicheko cha furaha? Mwambie mwenzako imeshatokea kwangu, imeshatokea kwangu. Nitaendelea kesho na sehemu iliyobaki kwa ajili ya muda sijaweza kumaliza. Utagundua kwenye somo hili kuna nguvu za Mungu ambazo zinaweza kwenda kutunyanyua tena. Utagundua kwenye somo hili jinsi utakavyotakiwa kukaa na kutembea. Haleluya.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwamba umeponya, umeokoa, viwete wametembea, viziwi wamesikia, bubu wamenena, na walio maskini umewanyanyua tena. Asante kwa neno lako. Naomba likawe mvua ya baraka kwa watu wako. Wanapoondoka hapa, likaendelee kuchipuka ndani ya maisha yao. Wanapoondoka mahali hapa, neema ya ushindi, neema ya ushindi, neema ya baraka. Mungu atakapoondoka hapa, watakapoelekea kwenye kazi zao siku ya kesho, ukawatangulie kwa nguvu ya baraka, ukawatangulie kwa nguvu za miujiza. Kila mmoja akasimame katika ushindi na akauone utukufu wako, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.